Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kufuatia kuanza kwa ujenzi wa miradi ya minara ya mawasiliano ya simu wilayani Ludewa mkoani Njombe, naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Injinia Kundo Mathew amewatahadharisha wananchi juu ya matumizi mabaya ya mitandao na kuwataka watumie mitandao hiyo kwa matumizi yenye maslahi zaidi. Injinia Kundo amesema hayo alipowasili wilayani humo kwa lengo la kukagua mradi pamoja na vifaa vya ujenzi wa minara hiyo.
Kila teknolojia inakuja na faida na hasara zake. Hasara zake ni kwenda kujilinda na uhalifu wa kimtandao. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Lakini hatuwezi kuacha kuleta teknolojia kwa sababu faida zake ni nyingi kuliko hasara. Tunaelewana ndugu zangu? Na niwaombe sasa vijana wenzangu, tunapoenda kutumia internet tusiende kutumia kwa ajili ya kuwatukana na kuwakashifu viongozi. Narudia, Mheshimiwa Rais anaweka uwekezaji mkubwa ili tukaweze kutumia fursa hii kukuza uchumi wetu wenyewe katika kufanya biashara mtandao, lakini sio kwenda kutukana viongozi wetu. La pili, tukatumie mitandao hii tukaepuke na fursa ambazo zitakuja na hii mitandao. Kuna wengine wataangalia sasa kwenye Instagram wataona na mabinti, kuna mabinti wazuri. Binti moja akajitokeza kwenye Instagram anawaambia nitumie shilingi 50,000. Alafu wewe hujawahi hata kuonana naye, unamwona tu kwenye Instagram, alafu matokeo yake unatuma 50,000, alafu unaenda kumwambia mbunge nimeibiwa. Sasa hapo kaibiwa mbunge au umeibiwa wewe kwa sababu umeshindwa kutumia vizuri mtandao? Kamonga oye! Lupingu oye!
Sanjari na hilo pia, naibu waziri huyo amesema sababu mojawapo ya ujio wa minara hiyo ni kutokana na ushawishi wa mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga awapo bungeni.
Kinachotusaidia kingine ni namna gani mbunge wenu ana uwezo wa kuwashawishi mawaziri na wakamsikiliza. Mheshimiwa Kamonga uwezo wake wa kutushawishi sisi mawaziri ni mkubwa mno, lakini huwezi ukawa na ushawishi bila kuwa na mahusiano mazuri na serikali. Mahusiano yake mazuri na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, na ndicho ambacho kinasaidia Mheshimiwa Kamonga katika majimbo yote Tanzania nzima. Ameweza kupatiwa miradi ya maendeleo katika upande wa mawasiliano, miradi 8, ambapo miwili tayari iko inatekelezwa na mingine 6 inakuja katika jimbo lake yeye huyu, ambacho ni zaidi ya kiasi cha bilioni 1.8 inaletwa katika jimbo lake hili la Ludewa. Ndugu zangu, nawapongezeni sana ninyi kwa kuchagua kiongozi ambaye anaenda kuwatumikieni ninyi. Leo tumefika kwenye kijiji cha Kwimbili ambapo mnara wa Tigo unaenda kujengwa. Utakapokamilika utakuwa na huduma za aina ngapi? Aina ngapi? Aina ya kwanza ni kupiga simu na kupokea na kutuma message. Aina ya pili ni kutumia matumizi ya intaneti, ambapo sasa utaweza kuangalia taarifa ya habari, sio lazima iwe TV, lakini pia utaweza kuhabarishwa kupitia mambo mbalimbali.
Aidha, kwa upande wake mbunge Kamonga ameshukuru serikali kwa hatua hiyo iliyofikiwa.
Kama ambavyo nilisema bungeni kwamba nakualika Ludewa upokee shukrani za Mheshimiwa Rais wetu kwa niaba yake uje Ludewa, na leo umefika. Kwa napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuijali Ludewa. Kwa hiyo upande wa minara, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nishukuru sana serikali kwamba kipindi hiki tumepata minara mingi mno.
Karibia minara 8, si haba. Ukiwa muungwana lazima uanze kwa kuishukuru serikali na chama kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikualika ili niombe utusaidie kuweza kutatua changamoto chache ambazo tunazo. Kule Ibumi ule mnara wa TTCL unahudumia vitongoji 4 kati ya vitongoji 5, na vitongoji hivyo viko kwenye kijiji kimoja cha Ibumi. Kijiji cha Masimavalafu ule mnara haufiki. Na ninashindwa kuwa na maneno mengi kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri, approach ulioitumia ya kutanguliza wataalamu wazunguke kote, wamepita kote Masimavalafu, wamekwenda huku ziwani Lifuma na kila eneo wamefika.
Na injinia wa mradi huo kwa kata ya Lupingu Suleiman Sengo amesema mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu mawasiliano yataanza kupatikana, huku wananchi wakionyesha furaha yao juu ya mradi huo.
Tunashukuru ushirikiano ni mkubwa kuanzia uongozi wa kijiji mpaka serikali kuu. Kwa hiyo tunatarajia baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumeshafika kwenye pointi yetu ya kujenga ule mnara, na tunatarajia kuanza kufitisha pale juu na kukamilisha kila kitu kwenye Disemba 20. Hapo mtakuwa mnapata mawasiliano vizuri kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge.
Hakuna aliyetegemea kiujumla kwamba vizazi na vizazi kutakuja kuwa na mnara wa Halotel, Tigo, Airtel, Voda, TTCL na minara mingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama ndoto. Naombeni wote tumpigie makofi naibu waziri. Lakini hilo jambo pia limetimizwa na kauli au neno linalonenwa na mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kamonga, ambalo kila siku huwa analifanya akiwa bungeni.
Muda wa sensa tumehangaika sana, unatakiwa utume taarifa wizarani, inakuwa ni shida. Kwa unatoka hapa umekusanya taarifa jioni, asubuhi unajiini kupeleka, kwani kila siku ni changamoto. Lakini kwa kuona haya mafanikio tunategemea ufanisi mkubwa, na sisi tuna faraja. Hata imekuwa tatizo watumishi wengi kuja kuleta au kufanya kazi, tunaogopa kulingana na hali halisi iliyopo. Mawasiliano yamekuwa ni kero kiasi kwamba watumishi wote wanagoma kuja mazingira haya. Lakini kwa kufunguka kwa haya mawasiliano tunategemea hata saa hizi watumishi wote tutaona sehemu zote ni sawa.